Nyerere alivyowafundisha Watanzania kujenga taifa kwa moyo, wananchi wakajitoa. Vijijini na mijini wakajenga shule, hospitali, viwanja na kadhalika, wakisaidiana na serikali bila kinyongo. Miaka 60 iliyopita namuona hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akiwa amechagua viatu vikubwa na kuvivaa, akiamini kama mguu wake mdogo huenda utakuwa siku moja vimtoshe, kisha vimudu, huku nyuma akiwa na mamilioni waliomfuata njia ipitayo kwa matumaini makubwa. Kwa bahati mbaya sana, watu hao waliobeba matumaini hawakujua maana halisi ya uhuru. Hapo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akasimama na kuwafundisha maana halisi ya uhuru, kwamba uhuru ni kazi. Watu walidhani mkoloni akiondoka baada ya shughuli kubwa kwenye mashamba watakaa bure, bwete, pee. Kumbe uhuru ni kazi, mpate kuendeleza hali zenu na taifa kwa ujumla. Akafanya kwa vitendo, lakini kwa bahati mbaya sana wasomi likawa kundi la kwanza kuanza kuchoka utawala wake, pale wanafunzi wa vyuo walipoandamana na kusema afadhali wakati wa mkoloni kuliko utawala wa Mwalimu. Ilikuwa ni katika miaka ya 60 na kuendelea. Akawa mkali na kulikumbusha taifa kuwa hata chuo kikuu cha Dar es Salaam kilichoanzisha mgomo huo hakikuanzishwa na mkoloni. Kama si jitihada za serikali ya Tanganyika hawangekuwa chuoni hapo. Nchi ilikuwa changa inatambaa, kisha ijifunze kusimama na kutembea. Akawapa adhabu ambayo hawakuisahau daima, lakini baadaye waligeuka na kumuona mzalendo na hata wakaiga uzalendo wake baada ya kumuelewa. Akawapa nafasi serikalini wajenge nchi pamoja, wakati wasipate kukiuka sheria yake. Kwa kifupi, Nyerere alipata wakati mgumu kuongoza wakati ameingia madarakani, lakini alizishinda mbinu za mabedui na nchi ikafanikiwa kusimama na kutembea. Akafundisha watu kulijenga taifa kwa moyo, si kwa mwili. Kwa uwezo wa falsafa na ualimu wake, watu wakafundishika na kushawishika. Mioyo yao ikawa pamoja naye safarini. Hata gari ilipokwama walishuka na kusukuma kwa moyo, si mwili, wapate kuendelea na safari. Basi kuanzia ujenzi wa taasisi za elimu, afya, miundombinu, jamii na uchumi, walikuwa pamoja. Tazama hata kwenye michezo alivyojenga viwanja mikoani kote. Nilishawahi kwenda pale viwanja vya Majimaji na Zimamoto mjini Songea nikiwa na kaka yangu mmoja anayeitwa Francis Ngongi. Akastaajabu na kuzua hoja akiniuliza,
Kama viwanja hivi vilifanikiwa kujengwa miaka 1970 huko, imeshindikanaje kuwa na viwanja kama ule uwanja wa Taifa leo hii kila mkoa? Kwani Mwalimu alikuwa na uchumi gani hata akatosha kujenga viwanja kama ule wa Tabora, Mwanza, Arusha, Iringa, Tanga, Morogoro? Hapo hujagusa dimba la Uhuru na vingine kote mikoani ambavyo mataifa mengi ya Afrika havina katika mikoa yao. Tena taifa likiwa changa kiasi hicho. Je, mbona sisi tunashindwa leo? Tena tumeshindwa hata kuviboresha vikao vya kisasa.
Hoja yake ilikuwa nzito. Sikutegemea kama kuniomba nimpeleke huko kungezua hoja hiyo. Akiwa amezoea kuona ule uwanja Jamhuri pale Morogoro, hakujua kama uwanja wa Majimaji ni mkubwa kiasi kile. Kwa macho ya karibu haitoshi, Zimamoto nayo iko pembeni. Cha kuumiza ni kama umetelekezwa. Hapo tukaanza kumwongelea Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na jinsi alivyoweza kuwa na ushawishi wa vitendo na viongozi wa chini wakatekeleza pasipo tamaa. Thamani ya viwanja hivyo ni kubwa sana kwa kweli. Mataifa mengine ya Afrika wanatamani vingekuwa katika mikoa yao, kwani ligi kuu zao hucheza katika viwanja vinavyofanana na vile vya shule. Waendapo mikoani kwao huwa tunaona kupitia runinga. Jibu letu likahitimisha mjadala, tukikubaliana Tanzania ilikuwa ikijengwa na wenye moyo. Lakini yote ni jitihada zake za kutumia mawazo yake, kisha kafundishika na kushawishika, basi na mawazo yakawa vitu. Leo tunapotolea macho uwanja wa Benjamin William Mkapa, Tukumbuke kazi hiyo ilifanywa kila mkoa na serikali ya Mwalimu na wananchi, lakini hawakujionea maajabu. Mengi yalifanywa, lakini hata leo yanawezekana endapo mioyo ya watu kuanzia viongozi hadi raia itaamua kwa kushirikiana, tena iliyokufa ikafufuka na kufanya kazi ikiongoza mwili. Yawezekana leo hata wananchi wanaona kazi kujenga tu madarasa ya kusoma watoto wao, kwa sababu mioyo imekufa, imebaki miili. Tunahitaji kufufua miili yetu. Hebu tazama wananchi walipoambiwa wajenge madarasa, walijenga bila kulalamika, kisha watoto wakasoma na serikali ikafanya sehemu yake. Yawezekana tukijenga taifa kwa moyo, tutakwenda mbele zaidi, yani kila mwananchi akatambua na akawa na hamasa ndani yake, tena akajiona ana wajibu. Wananchi watafyatua tofali, watajenga madarasa, viwanja vikubwa, vyuo vya ufundi na kadhalika. Aliye na nguvu atafanya na aliye na pesa atachangia pesa. Mwalimu alipotambua kuna wabishi wasiopenda kazi, akawachapa kwa kiboko cha sheria, watu wakamfuata na kumuheshimu. Alikuwa sawa, kwani hakuna maendeleo kwenye kubembelezana, na ndivyo ilivyo hata kwenye mataifa yaliyotukimbia kimaendeleo, yakatimukia mbali zaidi, na kila tutembeapo tusiyakute hata tumefikia kukata tamaa kwamba mbio zao hatuziwezi. Yote ni kwa sababu ya moyo, kuanzia mfumo mzima wa uongozi wa juu hadi chini mpaka kwa raia. Aliongoza watu wake hata alipoamua mwenyewe kutundika viatu vyake, akawa mfano kwa viongozi na raia, akakemea wizi na rushwa. Nani tena zaidi yake ameweza kuadabisha zaidi wala rushwa, wezi na hata wazembe? Tujenge mioyo na akili zetu, tukimbie kwa haraka. Imeandaliwa na Sir Joseph Nyoni Clemens na kuhaririwa na Isaya Benson Mwakilembe. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.
Toa mfano mzuri katika maisha yetu sisi wa Afrika. Mimi kama mwenyekiti wa East Africa Community, tunafahamu kwamba population ya watu ndani ya East Africa Community ni milioni 165 baada ya South Sudan kuongezeka. Ukifanya tu business kwa watu milioni 165, uongeze na wale wengine wa COMESA kwa upande wa Kenya na Uganda, na sisi tuongeze pia SADC, kwa sababu ndani ya SADC kuna watu milioni 400. Uongeze zile potentials ambazo ziko katika Afrika, nchi zetu zinaweza zikawa donor country. Nitoe mfano tu kwa Tanzania kwa sababu ndio naijua zaidi. Tanzania ina maziwa 21. Ukitoka Moa hadi Msimbati kule, ile coast regions ni zaidi ya kilomita 1423. 30% ya eneo la Tanzania ambayo ina jumla ya kilomita za mraba 950 hivi thousands. Almost 30% ni eneo la utalii, yani game reserves na kadhalika. Eneo kubwa ni potential for agriculture. Lakini Tanzania ina madini karibu yote, percentage kubwa inayopatikana duniani. Paka hata yale mengine hayapatikani mahali popote. Kwa mfano Tanzanite, ambao nashukuru kwamba Kenya ilikuwa ya pili duniani kwa kuuza Tanzanite. Na huo ndio undugu na huo ndio urafiki. Lakini tuna gold, tuna graphite, tuna nickel, tuna coal, tuna zinc, tuna titanium, tuna gadolinium, kuna selenium. Ukiacha zile gesi, kwa mfano methane na ethane, trillions Tons. Na juzi juzi imegundulika gesi nyingine, helium, wengine wanaita inert gas au noble gas, ambayo inapatikana katika nchi tatu tu duniani. Haya madini yote ukakusanya na potentials za Kenya, mna madini pia humu, mna caustic soda, magadi na kadhalika, mna maeneo mazuri kwa ajili ya utalii, na nina uhakika madini mnayo, mna bahari, mna fertile area. Jumlisha Uganda ambapo sasa hivi ina mafuta na sisi tuna traces za mafuta. Jumlisha Burundi, jumlisha Rwanda, jumlisha South Sudan. Hatuna sababu ya nchi zetu ndani ya East Africa Community kuclaim umaskini. We are rich. Sasa ukijumlisha na nchi zingine sasa katika Afrika, from the north to the south, from east to the west, tukisimama pamoja kwa lengo moja tu la neno development, we can even write DEV, which means developments of course. Nchi za Afrika tunaweza tukafanya wonders. Tunatakiwa tusimame pamoja, to focus direction. Saa nyingine hata hii migogoro migogoro inaletelezwa na wenzetu. Sioni sababu kwa nini DRC iwe na migogoro yote hiyo wakati they have everything. Ni lazima sasa Waafrika tuamke kwamba inawezekana migogoro mingine inaletelezwa kwa makusudi kwa sababu we are very rich. Kwa hiyo kikubwa zaidi ambacho mimi ninazungumza, ndugu zangu wa Kenya ambao tumehudhuria hapa, this is our time. Tumechelewa. Let us move forward. Tuache kufikiria sana kwamba misaada ya kutoka nje ndiyo itatusaidia. Na bahati nzuri Kenya mmeshaonyesha, kwa sababu katika bajeti yenu 95% inakuwa contributed na ninyi wenyewe. Hata sisi Tanzania tunapobanabana hivyo, tunabana kwa sababu mengine tumejifunza kwenu. Watanzania tulikuwa hatulipi kodi kwa sababu ya ufisadi na ujanja ujanja wa ajabu. Kwa hiyo vitu hivi vidogo vidogo tukivirekebisha ndani ya Afrika, tunaweza tukamove forward kwa ajili ya development ya watu wetu. Na watu wetu wanahitaji kuona outcome ya development na commitment yetu sisi. Kwa hiyo nina uhakika Mungu wetu ambaye anatusimamia na mahusiano mazuri tulionayo sisi kati ya Kenya na Tanzania, tutafanikiwa. Na mimi nataka kuwathibitishia Mheshimiwa Rais, mimi niko pamoja na Wakenya. Wala msiwe na wasiwasi wowote. Katika kipindi changu cha uongozi wangu nitahakikisha yale ambayo yanachelewa yaende kwa spidi kubwa, yaende kwa nguvu kubwa, kwa sababu ninafahamu Wakenya ni ndugu zetu, ni marafiki zetu na tuko wamoja.